Just ukaguzi wa gari letu la Jayrutty.
Leo kwenye mitandao ya kijamii kumemeke headline ni baada ya mmiliki wa kampuni ya Jayrutty Company Limited Bwana Joel Rwegasira kushare video fupi ikionyesha akiwa amesimama mbele ya gari aina ya Iriza. Basi hilo likiwa linaonekana ni jipya kabisa, likiwa bado liko na upya wake, na mmiliki wa basi hilo ikiwa Bwana Jayrutty Company akisikika akisema maneno kwamba basi hili ni la Jayrutty, Simba nimeshamalizana nao. Lakini baada ya kusema maneno hayo Bwana Jayrutty Company akiendelea kujinasibu kitokea basi hilo la Simba Sport Club litatua mwanzoni mwa mwezi wa pili nchini Tanzania likitokea China. Mmiliki wa kampuni hiyo Jayrutty akiwa ni mwekezaji katika eneo la Simba Sport Club akisema akimalizana na basi hilo basi atamalizana na ahadi nyingine aliyoiweka ndani ya Simba Sport Club ikiwemo kurekebisha miundombinu ya klabu hiyo ikiwemo uwanja na pamoja na kituo cha kufanyia mazoezi na afya. Bwana Jayrutty Company amemake headline kwenye mitandao ya kijamii huku akiwaacha wapenzi wa soka wa Simba Sport Club wakiwa na mshangao baada ya kuona basi hilo likiwa na nembo ya Jayrutty Company na likiwa inasemekana basi hilo ni kwa ajili ya kusambazia jezi za Simba Sport Club, na huku basi jipya likitua nchini Tanzania kutokea China mwanzoni mwa mwezi. Huyu ni Bwana Jayrutty Company Limited ameamua kufanya makubwa na balaa kubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi kama mwekezaji katika eneo hilo.
Lakini hii ni ya Jayrutty. Simba nishamalizana